Na Waislamu nchini waliungana na wengine kote duniani kuadhimisha Eid-ul-Adha maarufu kama sherehe ya sadaka, huku wito wa amani na kuvumiliana wakati wa kipindi cha siasa za uchaguzi zikisheheni taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Sherehe hiyo huwa kilele cha kongamano la kila mwaka na mahujaji katika mji mtakatifu wa Mecca.
Waislamu kote duniani leo walimiminika katika viwanja tofauti kuadhimisha Eid-ul-Adha, mojawapo wa sikukuu na muhimu kwenye kalenda ya dini ya Kiislamu.
Katika lengo moja ya nyama kama hii ama kuchinja ni kutia furaha katika nyumba za maskini, nyumba za wale wasiojiweza, wajane, mafukara, mayatima, ili sote tupate kusherehekea vizuri.
Huko Mombasa, maombi hayo yalifanyika katika uwanja wa Tononoka, huku hema zikiwekwa ambako nyama ya mbuzi iliuzwa bei ikipanda maradufu.
Tunatakia Eid Karim na tunawakaribisha katika fursa kama hii, ni waje wanunue mbuzi wapate thawabu za kuchinja.
Huko Garissa, baadhi ya viongozi walioshiriki maadhimisho hayo walitoa wito wa amani kwa wakazi na kujitenga na wanasiasa wanaoeneza chuki wakati huu wa kipindi cha uchaguzi.
Sote tuangalie hali ya amani, tuchunge amani ili we have peaceful elections. Hakuna haja ya sisi wanasiasa kufanya uchochezi na uhasama baina ya our supporters.
Na sasa tuko kwa msimu ya siasa. I urge Kenyans, people of Garissa, to vote for leadership that will help the common mwananchi.
Taswira sawia ilijidhihiri huko Wajir ambako wito ulitolewa kwa vijana kuhubiri amani taifa linapoelekea kwenye uchaguzi.
On August 10th, the elections will be over. You have to remember, you have to live with your neighbor, live with your friends, and you have to live with your families. Don't listen to any incitement or any rhetoric of violence.
Huko Isiolo, maelfu ya Waislamu walikongamana kwenye viwanja tofauti kwa maombi ya Eid-ul-Adha, ambapo viongozi walitoa wito kwa jamii ya Waislamu nchini kukumbatia amani.
Tuko wakati ya kampeni, tuombe Mwenyezi Mungu alete usalama, alitupatie amani katika nchi yetu, atupatie amani katika kaunti yetu. Tukipiga kura, piga kwa haki.
Katika kaunti ya Mandera, wakazi walihudhuria maombi ya Eid katika uwanja wa msikiti wa Jamia, wakiwataka wanasiasa kuendesha siasa zao kwa amani.
Tunaomba Mwenyezi Mungu atuletee viongozi ambaye hawataleta ukabila katika jamii, kiongozi ambaye atakuwa atashikanisha sisi kama Waislamu, kama Wakenya.
Na huko Kajiado, Waislamu na Wakristo walijumuika kwa njia ya kipekee kuadhimisha Eid-ul-Adha, ambako familia zisizojiweza walipokea vyakula.
Tunafurahia sana sana venye tumekuja hapa shule ya watoto ambaye ni Manar, tumepata nyama, tunafurahia manake kulingana na uchumi nyama si rahisi kupatikana.
Wito wa utu, upendo na kudumisha amani na kukumbuka wale ambao wasiojiweza katika jamii ndio zimesheheni katika sherehe hizi za kuadhimisha siku kuu ya Eid-ul-Adha siku hii ya leo. Kutoka kwangu Khalid Abdullahi na shirika nzima la KBC, nawatakia Waislamu wote Eid Mubarak.